Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Kwanza nipende kushukuru ujio wenu jamani hapa. Tunashukuru sana waandishi wa habari mnapozidi kutusapoti, maana bila nyinyi hatuwezi kufika mbali. Na hilo nipende kuwashukuru kwa hilo, mjipigie makofi nyinyi wenyewe kwa sababu ni jambo kubwa sana mnalolifanya jamani, kutusapoti sisi vijana. Kingine nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion, unazidi kufanya makubwa kila baada ya siku, yani siku zinavyozidi kwenda ndo wanazidi kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, wanafanya makubwa sana kwa upande wetu si vijana. Na kingine nipende kuambia mashabiki zetu mjitokeze kwa wingi jamani, yaani hii ni historia kubwa inaenda kutengenezwa viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kwa hiyo mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani, kwa sababu sisi mabondia wote, timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion tumejiandaa vya kutosha kuwapa burudani. Kwa hiyo hamtakuja kukaa kinyonge, mtakaa, mtasisimua mwili, mtafurahi siku hiyo mapambano jinsi yatakuwa na yanavyoendelea. Na nipende tu kuambia kingine, hamasa zenu ndio nguvu yetu sisi, kwa sababu nyinyi bila kutusapoti sisi mabondia wenu hatuwezi kucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo shangwe zenu ndio zinatupa morali zaidi ya kuendelea kufanya vizuri. Mjitokeze kwa wingi, mashabiki kutoka Tanga Makolola, mashabiki zangu kutoka Mbezi Msumi, mashabiki zangu kutoka Magomeni. Najua nilipewa taarifa kuna basi karibia 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shagembe. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 hii kesho kutwa kuna basi 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shagembe. Shukrani ziende kwa uongozi wa Mbeya wanaoniletea watu kuja kunisapoti, na kuna ndugu zangu wengi wa hapa Magomeni, mashabiki zangu wengi wa hapa Dar es Salaam, muendelee kunisapoti, nguvu yenu ndio inazidi kunifanya mimi niendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo shukrani sana, na nipende nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru matajiri wangu bwana. Oh. Nipende kushukuru kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers na kampuni yangu pendwa tena nyingine inaitwa Kanzulendi. Wanatufanyia mambo makubwa sana. Mitoko yetu mnaona tunatoka nayo pale ulingoni, wao ndo wanatutengenezea mitoko. Kwa hiyo shukrani sana ziende kwao. Mashabiki zangu, siku hiyo mtaenjoy. Siku hiyo tuna jambo kubwa sana. Asanteni sana mashabiki.
Asante.
Kwenu. Lakini huyu ni moja ya mabondia hatari sana ambao wanatoka katika kambi ya Mafia Boxing Promotion. Rekodi yake, ana mapambano 8, ameshinda mapambano yote, hajawahi kupoteza. Lakini the big history ya Frank ndiyo aliyetufuta aibu ya bondia Salem, naomba kidogo.
Asmale all the way from South Africa.
Can you stand up a little bit? Watu wengi mnamfahamu yeye, mnamuona huyu bondia. Huyu ndio bondia aliyempiga Twaha Kiduku. Na pia vile vile ndio bondia ambaye alimpa wakati mgumu sana Selemani Kidunda. Na alijichukulia umaarufu mkubwa sana Tanzania kwa kuwapiga mabondia wakubwa wenye majina makubwa nchini Tanzania. Lakini alipoteza kwa bondia huyu Shagembe kwa knockout, knockdown. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? You can sit down, it's okay now. Yes, kwa nini nasema hivi? Nitaka tu kuonyesha ukubwa wa bondia huyu anayezungumza hapa na siku ya tarehe 26 nini anachokwenda kufanya. Lakini ambacho interesting mpaka mimi kinaniogopesha zaidi, hajawahi kuletewa kazi mbovu. Hajawahi kuletewa kazi mbovu. Na tarehe hiyo anakwenda kucheza na bondia kutoka Irani, Sejad Mehrab. Bondia huyu miaka ya nyuma nilishawahi kumleta nchini Tanzania, alishawahi kucheza na bondia marehemu Thomas Mashali. Lakini vile vile alishawahi kucheza na Francis Cheka na alimpiga Francis Cheka vibaya sana. Na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa, kwa sababu kipindi hicho Francis Cheka ndio alikuwa na jina kubwa na ndio tulikuwa tunategemea kitaifa, na aliweza kupoteza. Sasa ngumi, asante.
Asante, asante sana ndugu yangu. Asante sana. Okay.
Sawa, Nteze na ndugu zangu wapenzi wa mchezo wa ndondi mnaoendelea kutufuatilia TV3 Tanzania na wale ambao mnafuatilia mitandaoni kwenye platform zetu mbalimbali, Mafia Boxing.
Niambie. Yes.
Naomba niwape taarifa kama nilivyosema awali.
Sawa.
Nilikuwa naendelea kutumiwa taarifa kutoka kwa viongozi wetu ambao wanatuunga mkono Mafia Boxing na Shagembe.
Okay.
Bendera hiyo ya taifa unapewa na hawa wafuatao.
Kwa hiyo tupe
Kwa kuwatuma hawa wafuatao kutoka kwenu Mbeya, RC mstaafu mkoani Mbeya, mzee wangu Juma Homera amenunua.